Mwanamuziki mashuhuri kutoka nchini Uingereza Sir Elton John aliwahi kutoa kibao cha wimbo wake Sacrifice. Alikuwa anatukumbusha wakati mwingine mambo yanapokwenda mrama katika jambo lako lolote. Tungo zake tunaendelea kuzikumbuka siku zote zote za maisha. Wanadamu tunajaribu kukimbizana na muda, maana muda umekuwa sio rafiki mkubwa kwa mwanadamu. Wangapi tunautamani usiku wa Ulaya, ule usiku wenye bakshishi nyingi ndani yake, usiku ambao unakesha kumwangalia Neymar na mdogo wake Mbappe wakirahisisha somo la hesabu linaonekana ni somo jepesi sana. Ligi ya mabingwa Ulaya maarufu kama UEFA inarejea tena, burudani na ufundi wa hali ya juu unarejea tena. Ni nyakati ambazo Barcelona anahitaji kurudi mafundishoni kujiuliza ilikuwaje usiku ule dhidi ya Bayern Munich, usiku ambao hata kaka yangu Pep Guardiola atahitaji kujitafuta tena wapi anakosea, kuichanganya vizuri chumvi katika mboga yake. Moyo bado unanikumbusha kuhusu Flick, Bayern Munich na Lewandowski wake, kuhusu bado wana jambo la msimu huu, bado wana timu ya kuendelea kusumbua msimu huu. Kama ukiamua kuendelea kuupa furaha moyo wako, basi Lewandowski ndiyo atakuwa tulizo lako. Majirani zao Dortmund na Leipzig bado wanajitafuta sehemu gani wanastahili kwenda. Pale England, Liverpool anatamani umwamini na kumwekea dhamana, lakini napokea simu na kuambiwa Vivid ataka nje ya uwanja kwa majuma 7 mpaka 10 akiuguza jeraha lake. Yahitaji moyo kidogo kuendelea kuwakumbuka, japo katika siku ya Ulaya kwao ni usiku kama aina yake, hasa anapokuwa katika ardhi ya Anfield. Chelsea anakuja na kuondoka, umuoni kama ataweza kufanya jambo katika msimu huu wa UEFA Champions League. Bado Lampard anahitaji apate muda wa kukiandaa kikosi chake. Manchester United hawa wapo, lakini kama hawapo katika ulimwengu wa soka. Old Trafford pamekuwa sio sehemu ya machinjioni tena, imekuwa ni sehemu ya furaha kwa wapinzani. Ndugu zangu Barcelona wenyewe wako bize kumwomba Messi arudi katika makali yake ya siku zote. Amepunguza sana makali, Barcelona imekuwa sio tishio tena. Tic-tac imetawanyika, La Masia sio sehemu tena ya kuleta mazao mapya kwa ajili ya kuishangaza dunia. Zidane na Real Madrid yake wenyewe kama wapo katika mbio za riadha, huwezi jua watashinda muda gani mbio hizo. Anguko la corona limekuja na kuathiri sana hivi virabu, vinakosa sana mapato ya uwanjani, tunakosa radha halisi ya soka kupitia mashabiki. Juventus na Ronaldo wake. Tunakukumbusha tu Ronaldo bado anahitaji kufanya jambo katika ligi ya mabingwa akiwa na Juventus. Bado utataka kuhakikisha kuwa yeye ndiyo mfungaji bora wa muda wote na ligi ya mabingwa, na tenga zangu muda wangu kwa ajili ya hilo kumbukizi. Hitimisho, tunasubiri usiku wa Ulaya wa msimu wa mwaka 2020-21 wenye utukufu ndani yake. Tunamsubiri kumuona Lewandowski kama ataendeleza moto wake aliomaliza nao msimu uliopita. Tunategemea mabadiliko makubwa katika msimu huu. Zipo timu zitakazoleta ushindani katika ligi ya mabingwa msimu huu. Tunaandaa muda wetu katika utamu huu wa usiku wa Ulaya. Imeandaliwa na Kaskogan Brian, lakini pia unaweza kumfollow katika Instagram kama mrope_10 na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Karibu.